My guy, my guy, looking amazing bro.
Appreciate it.
Hii outfit ya leo mzee wangu imekuchukua muda gani kuiandaa?
I mean, I don't know. Mimi sijui chochote.
Au chochote ambacho kinakuja una drip unaondoka.
Yeah, my designer always work on it.
Yeah. You look amazing bro.
Yeah. Appreciate that, man.
Kuwepo kwenye platform kubwa kama hii ya leo ambayo of course kimsingi tulikuwa tumezoea kuona tu nje inafanyika ya Trace Music Awards, inatupa picha gani kwenye muziki wetu?
Yeah. I mean, kwangu mimi nitasema tu kwamba inanionyesha tu kwamba you gotta believe.
Oh yeah.
Like kila kitu kinatokea kwa wakati. And just want to show much respect for Trace and Serikali ya Mapinduzi Zanzibar for putting this together.
Oh yeah.
I know it's not sio kitu rahisi. Like over 50 wasanii ambao nawafahamu na wengine ambao siwafahamu, bring them together over 2-3 night, and it's not easy, you understand?
Yeah, it's not easy.
So like I do appreciate, and that's the most important to me, to see the culture grow.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nominated kwenye hizi tuzo at the same time unaenda kuperform.
Yeah.
Uko excited kiasi gani?
I won't lie to you, I am excited. I am. I won't lie to you, I am excited to see, but kitu ambacho kinafanya niwe excited more is like, okay, Trace zinafanyika for the first time in Tanzania. That's what makes me so excited.
Oh yeah.
Am I sweating?
On time. Yeah, on time.
Appreciate that, bro. Yeah, that's the most important. So if you ask me how excited I am, nitakwambia kwamba I'm excited kuona kwamba okay, wow. This is Tanzania now, we are growing up.
Yeah.
There's some big things happening in our country. That's all. Kuperform na perform kila siku, like it's cool. Like it's a part of my life, you know?
Yeah.
Like, yeah.
Noma sana. Of course tumefanya interview na moja kati ya mtangazaji mkubwa sana, Adesope by the way, akawa amekupa mashavu akasema bana Harmonize ni one of the best artist ambaye anasumbua web.
Yeah.